Eti jua lile lisitele mama. Haiya iya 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 mama. Jua lile lisitelemke mama. Haiya iya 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 mama. Nyimbo hizi zimeshasahaulika tena. Watoto wetu hatuwafundishi tena, na kama zinaimbwa zinaimbwa kwa uchache sana, na kama zinaimbwa basi viongozi wetu wameshazipuuza, kwa maana labda zinaonekana zimepoteza maana. Lakini wanasema kwamba wanazengo ya kale ni dhahabu, ya kale ni dhahabu. Huko ulimwenguni bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni mpekeche mpekeche. Mimi ni Mpoki Buya Ekamina Emwandagasha, nina mambo yangu machache ya kuzungumza ya kwamba Mchina huyu, Mchina ni nani ambaye anazidi kumroga Mchina kila siku? Ni nani ambaye anamwambia Mchina ya kwamba Marekani ni ndugu yake? Ni nani ambaye anamwambia Mchina ya kwamba Marekani ni ndugu yake? Mchina katika moja ya kosa kubwa sana ambalo Mchina amekuwa akilifanya, moja ya kosa kubwa sana ambalo China imekuwa ikilifanya dhidi ya Marekani ni kuamini ya kwamba Marekani anaipenda China, ni kuwachukulia poa wa Marekani. Wakati huo huo Marekani akiamini ya kwamba Mchina sio ndugu yake. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Marekani adui namba moja, adui namba moja wa Mchina ni Marekani. Adui namba moja wa Marekani ni Mchina. Sasa watu wengi wanakuwa wafahamu ya kwamba Mchina yeye anampetipeti Marekani. Marekani sio mtu wa kumpetipeti. Katika uchumi ambao China imefikia, katika teknolojia ambao China imefikia, katika uwezo wa vita ambao China imefikia, katika kila kitu, katika kila sekta, Mchina yuko mbali mno kumzidi Marekani, isipokuwa lengo kubwa la Marekani huwa hapendi ushindani. Hivyo Marekani amekuwa miaka mingi akitafuta njia yoyote ile kuhakikisha kwamba anamwangusha Mchina, lakini Mchina asijue kwamba Marekani hamtaki kumwona pale alipo leo. Marekani hataki upinzani. Sasa mpinzani namba moja duniani kwa sasa, achana Urusi. Urusi wao ni wabishi kwa asili, Urusi ni watabe kwa asili, wawe nacho ni watata, wasiwe nacho ni watata. Hao ndo Urusi. Sasa kitu ambacho Mchina hajafahamu, Marekani sio mtu wa kumpetipeti. Anaanza kulalamika, oh, hilo swala la kuangusha mapulizo, hilo swala tuitakiwa tuzungumze, tukae chini, tutatue ile tatizo kistaarabu. Marekani, hata hivyo Marekani, namshangaa sana Marekani. Namshangaa Marekani na naendelea kumshangaa kwa sababu hauwezi wewe katika anga la, kwa mfano Mchina ametuma yale mabaluni yale. Ametuma yale mabaluni kwenye anga la Marekani. Kwa mfano Mchina ametuma mabaluni yale kwenye anga la Marekani, kayatuma huko yanaangaanga. Siku ya kwanza wanayaangalia tu wa Marekani. Siku ya pili wanayaangalia tu wa Marekani. Siku ya tatu wanayaangalia tu wa Marekani. Siku ya nne ndo Marekani achukua maamuzi magumu ya kutuma ndege ya kwenda kuyaangusha yale mabaluni ambayo yamekaa zaidi ya siku mbili kwenye anga la Marekani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata Marekani mwenyewe kuna sehemu amezembea. Je, kama yale mabaluni yangekuwa yamebeba kitu chochote ambacho ni hatarishi kwa wananchi wa Marekani kwa muda wa siku hizo tatu, hali ingekuwaje? Ni uzembe mkubwa umefanyika. Uzembe mkubwa umefanyika. Kwa Marekani kafanya uzembe mkubwa mno ambao katika ulimwengu wa kiintelijensia, katika ulimwengu wa kawaida, Marekani hakutakiwa kutumia hata sekunde kujadili mabaluni ya nani, yale mapulizo kule ni ya nani, oh ni ya Mchina, oh kwa nini Mchina? Marekani hakutakiwa kutumia hata sekunde mbili kuyajadili. Marekani alitakiwa siku hiyo hiyo ambayo ameona mabaluni hapo angani angealipua siku hiyo hiyo. Uzembe huu ndo unasababisha baadhi ya mataifa yanapigwa kizembe. Unapigwa kizembe. Na huwezi jua yale mabaluni Mchina kayatuma tu kumchokonoa Marekani. Hakuna cha makusudi pale.
Kwamba hayo mabaluni yameenda kwenye anga la Marekani kwa makusudi. Hakuna cha makusudi pale. Mchina ameatuma yale mabaluni kirahisi tu kumtesti ama kumpima Marekani. Ni kumpima tu, hakuna cha makusudi. Kila kitu kimeenda kama kilivyopangwa, hakuna cha makusudi. Na Marekani na yeye pia amezembea, kachukua siku 3 kuyalipua yale mabaluni, kazembea. Kwa hiyo sasa Mchina naye baada ya yale mabaluni kulipuliwa anaanza kulalamika, oh, mimi nilifikiri haya maswala tungetatua kwa njia ya kidiplomasia, si hivi na hivi na hivi. Ni uzembe. Ndio maana uzembe huu umekuwa ukigharimu sana China hapo Taiwan. Uzembe huu umekuwa ukigharimu China hapo Taiwan katika mambo yake mengi sana sana, kwa sababu ukiangalia kama hilo baluni ambalo lilikuwa limetumwa huko nchini Marekani, hatuwezi kujua ni kweli baluni hilo ni kwa ajili ya mambo ya hali ya hewa, kwa sababu kulingana na taarifa za China ni kwamba hiyo baluni ambayo imetumwa ni kwa sababu tu lilikuwepo kwa ajili ya kufanya utafiti ya mambo ya hewa. Sasa unafanya tafiti ya mambo ya hewa ama ya hali ya hewa kwenye anga la watu wengine? Hapo ndipo unajua kwamba nyuma ya pazia kuna mambo kadha wa kadha ambayo huenda China amekuwa akifanya tafiti dhidi ama kumpima imani ama wana malengo yao tofauti na hayo ndani ya Marekani. Kwa sababu Mchina na Marekani, kumbuka, waelewani na hawawezi kuelewana. Na Marekani amepanga kuingia vitani na China mwaka 2025. Na Marekani amepanga kuingia vitani na China mwaka 2025, ambapo vita ama mgogoro wa Urusi na Ukraine utakuwa aidha umeshaisha na Urusi atakuwa amechukua maeneo mengi sana huko nchini Ukraine, na Zelensky huenda akawa asio rais, huenda Zelensky pia mpaka 2025, huenda pia Zelensky kipindi hicho hatakuwa rais wa Ukraine, inawezekana. Na kipindi hicho hicho huenda pia vile vile kwa upande wa Marekani, Biden hatakuwa rais wa Marekani. Na kipindi hicho huenda pia rais ambaye ataingia nchini Marekani huenda pia asianzishe vita na China. Isipokuwa rais wa sasa Joe Biden anasema kwamba yeye wataanzisha vita ifikapo 2025 na China hapo katika kisiwa cha nini cha Taiwan. Kwa hiyo mambo ni mengi. Mambo ni mengi wakulungwa, mambo ni mengi mno wanazengo. Mambo yanatisha vile vile. Yajayo hayafurahishi, yajayo yatakushangaza. Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na wengine wote ambao mmeendelea kutufuatilia, niwakumbusha kwamba watu wote ambao wanatufuatilia ndani ya IBM Channel, ndani ya MBM Channel, ya kwamba basi tunawaalika kwenye grupu lao, kwenye grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Tunawaalika waje wajumuike nasi wapate taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Kwa wale wote ambao wako tayari kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia watapiga namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Kifupi hiyo ndo hali halisi. Sasa Mchina analalamika kwamba kwa nini Marekani amelipua baluni zake? Kwa nini Marekani amealipua yale mabaluni yalikuwa yanaambaambaa katika anga la Marekani? Kwa nini amelipua? Kwa sababu Mchina alifikiria kwamba labda Marekani labda wangekaa chini wazungumze wayamalize, Mchina naye ndo aamue kuyaondoa. Marekani sio hivyo. Marekani yeye anamchukulia Mchina kama adui yake mkubwa. Marekani yeye anamchukulia Mchina kama adui yake mkubwa. Lakini Mchina ameendelea kujifunza mengi, lakini vile vile asipojifunza maana yake huenda baadaye ikaja ikala kwake. Lakini pia vile vile kikubwa, kwa nini Mchina anamwogopa ogopa Marekani? Anahofia uchumi wake bado, anahofia uchumi wake kwamba bado upo katika mikono ya Marekani. Wachina sio watu wa vita. Wachina hawajazoea vita, kwa bado wanajifunza mambo haya ya kivita vita, lakini Mchina hajazoea vita hata kidogo. Mchina sio mtata, sio jeuri kama Korea Kaskazini, sio jeuri kama ilivyo kwa Irani, sio jeuri kama ilivyo kwa Urusi. Wachina wao ni watu ambao wako taratibu sana, lakini utaratibu wao ni ujinga, na Marekani akigundua una ujinga mwingi anakumaliza. Yaani Marekani akigundua wewe una ujinga mwingi, ndo hapo hapo anakumaliza mchana kweupe. Hasa kalipua yale mabaluni ya Mchina yalikuwa. Na pia vile vile Mchina, wewe Mchina kama huna, ndo mambo yale yale, ndo mambo yale yale, ndo mambo yale yale ya Urusi, ndo mambo yale ya Urusi. Miaka ya nyuma alikuwa anafikiri Marekani ni rafiki yake, anampetipeti, anamsaidia, anamuuzia gesi, anamuuzia mafuta, anamuuzia chakula, anamuuzia madini ya uranium kwa bei eti nafuu, akiamini ya kwamba Marekani ni rafiki yake. Kumbe Marekani hana rafiki kwenye maslahi yake. Marekani hana rafiki kwenye maslahi yake. Sasa Mchina anahofia kwamba huenda uchumi wake ukaja ukayumba ama ukaja ukafa, kwa sababu bado asilimia kubwa ya uchumi wa China upo katika mikono ya Marekani. Dollarization. Bado asilimia kubwa ya uchumi wa China upo katika mikono ya Marekani. Ndio sasa hivi anajaribu kupambana, anapambana huku na kule kujiweka sawa, na lazima ajipange. Na Mchina kabla hajaingia vitani na Marekani lazima ajipange. Nje hapo inakuwa imekula kwake. Lazima ajipange. Mambo hayapo kama vile ambavyo watu wengi wanafikiria. Marekani ni mjanja, anafahamu siasa za vita, anafahamu propaganda za dunia, anafahamu mambo mengi sana, anafahamu. Sasa ukiangalia jinsi mambo yanavyoenda ni tofauti, na ndio maana Mchina hata analalamika kwamba oh, ungejua ungeacha tu, usingelipua, ili tungeongea tu kawaida ili mambo yaishe. Ulichokifanya Marekani kulipua baluni zangu sio vizuri. Mchina analalamika, ulitaka Marekani afanyeje? Ulitaka Marekani yeye afanye nini? Afanye nini? Ni ngumu, ni ngumu mno. Kwa uamuzi aliochukua Marekani wa kuyalipua yale mabaluni ni sawa, na uamuzi ambao China aliuchukua wa kuitafiti kuipeleza Marekani pia ni sawa, lakini mwisho wa siku Marekani hana mpango wote ule, na hana mpango wote ule, hana muda wa kumchekea chekea Mchina hata siku moja. Mchina yeye anahisi analinda uchumi. Mchina yeye anaogopa kwamba uchumi wako utashuka. Mchina yeye anaogopa kwamba uchumi wako utayumba. Mchina anamuogopa kumpetipeti Marekani, anasogeza makombora huko Taiwan. Mchina anamchekea chekea Marekani, Marekani anapeleka meli vita huko nchini Taiwan. Mchina anampetipeti Marekani, Marekani anapeleka makamanda hapo Taiwan. Mchina anacheka cheka na Marekani, Marekani anaimarisha nguvu ya jeshi la Taiwan. Mwisho wa siku itakuwa ni kivuruge. Mwisho wa siku itakuwa hali ni tete, hali itakuwa ni ngumu mno. Kwa hiyo hatuwezi kujua. Mimi ninavyojua ni kwamba Mchina yale mapulizo ama zile balloons hazikuwa kwa ajili ya mafunzo yoyote yale, ni mambo ya chokochoko, mambo ya vurugu, kwa sababu binadamu pia ana vurugu. Kumchokonoa tu Marekani, kumpima imani kwamba atachukua hatua gani. Marekani amepimwa imani na China, naye akadelay, akachelewa kuyalipua yale mabaluni mpaka siku 3 zimepita, siku ya 4. Ni uzembe mkubwa mno. Kwa hiyo wanazengo, mimi yangu ni hayo tu, ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi na Ukraini ni makombola na mabomu.